Haleluya! Leo nitaka nigusie jambo moja kwamba Mungu ni Mungu ambaye ana kazi na wewe, ana maana na sababu kubwa ya kukuacha hai. Hashughuliki na kile unachokitaka, bali anashughulika na kile kinachotakiwa, sio kile unachokitaka. Hatakupa kila unachokitaka, hatakupa kila unachokitamani. Mungu kweli ni Mungu wa wote, maombi anajibu na maombi anasikia pia, lakini anajibu maombi kwa yule mwenye jitihada ya kutaka kufanya jambo lililotakiwa, sio analolitamani. Sababu Mungu kabisa hatashughulika na wewe unataka mke wa aina gani, ama unataka fedha kiwango fulani kama cha fulani. Hapana, Mungu sio huyo. Mungu ni zaidi ya fedha. Thamani ya wokovu imepita fahari zote za duniani. Na Mungu hatashughulika na jambo lako sababu tu wewe ndio umepanga iwe hivyo. Kwa sababu kuna watu utakuta watakuja kukushauri ikiwa umesimama na wokovu na Mungu kweli kabisa kutoka ndani. Utasema sasa, ndugu, inatakiwa uoe, ama wazazi ama marafiki, mpaka wewe unaanza kujiona ni mnyonge kweli, umepotea kwa sababu umekosa kitu kama hicho. Hapana, hapana, mimi nikwambie usijidanganye. Hivyo ulivyo uko sawa kuliko kuoa, kwa sababu kuoa ama kuolewa hakuongezi chochote, wala kuoa ama kuolewa sio ndo mwisho wa tamaa. Tamaa haiondoki kwa kuoa, tamaa inaondoka kwa ibada, kwa ibada za masafa ama ibada ambazo hazitazami wewe unahitaji nini, bali zinatazama Mungu anataka nini kwako. Hivyo tamaa, kutamani ama kutaka kitu fulani, hapana, Mungu hata kunyoshea tu kile wewe unachokitaka, kwa sababu ramani ya Mungu haijapita kwenye yale unayoyatamani, imepita kwenye yale yanayotakiwa. Kwa sababu tamaa sio mwisho. Utakapooa ndio itakuwa mwisho? Hapana, ndio maana imeitwa tamaa. Kuoa ni kuoa na tamaa ni tamaa, kwa sababu hata maandiko yako wazi. Kwa sababu ukisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 9, maandiko yanasema, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Sasa tunachoshughulika nacho, tunashughulika na ile tamaa yenyewe, kwa sababu tamaa isipokuwepo hautahangaika na hivi vitu. Na nikwambie tu, kuoa sio dhambi, lakini lisiwe ni jambo ambalo wewe umeliweka akilini, lisiwe ni jambo ambalo linakufanya usilale usiku na mchana mpaka umuone Mungu ni mzito, ibada ni nzito. Hapana, hapana, sababu ibada ni zaidi ya kuoa ama kuolewa. Ibada ni kitu chenye thamani kuliko thamani yoyote unayoiona duniani. Hivyo kuoa sio mwisho wa tamaa, ama kuolewa sio ndo mwisho. Tena huenda ndo tamaa inaweza ikawa mara mbili yake kuliko ulivyokuwa peke yako. Kwa hiyo unahitaji ufanye sana ibada, unahitaji sana umjue Mungu, sio uhitaji sana kuoa. Hilo sio jambo lenye hatima ya maisha yako. Sababu maisha yako yana thamani kuliko hivyo vitu. Mungu akubariki sana.